Swear I won't forget.
Ni aje wase, nime come back na video ingine. Leo nitakuwa nabonga kuhusu MIUI 13. So MIUI 13 ndio ile software mpya yenye inakaa kwa wase wako na zile phone za Xiaomi. So wase wote uko na phone ya Xiaomi na uko MIUI 12, there is a great chance that unaweza kuwa utapata hii kwa phone yako. Hata maybe unaweza kuwa ishafika kwa phone yako na huja notice. And unaweza enda pale kwa about phone ucheki uko software gani. Kama ni MIUI 13, hizi ndio zile vitu nimeona noma ama zile vitu kali zenye nimeona zenye zinakam na MIUI 13. So acha niwachapie.
Never at home, need to be strong, every breath hold, 'cause I can't.
Kitu ya kwanza yenye MIUI 13 inakuja nayo ni performance. As in, hii itakuwa much better kushinda MIUI 12. Itafanya phone yako ibehave smoother than venye ilikuwa kwa MIUI 12. Xiaomi wakiunveil MIUI 13 walikubali that MIUI 12 ilikuwa na mangori. Wakasema kulikuwa na bugs ka 4000. And out of hizo 4000 wanasema wamefix ka zote, wamebakisha kama saba. Sijui mbona wamebakisha hizo saba, but bado ni addition, wamefix mob. Hii inaonyesha that in terms of performance hii ni great improvement. And most of the people walikuwa wanatumia MIUI 12, hata wanaweza kushow up notice ilikuwa na shida. Kama ulikuwa umenotice pia unaweza comment hapo down uniambie gani ulikuwa umenotice na nitakushow kama imefixiwa. Wanasema wakati wa kulaunch apps, apps zitakuwa zina launch faster. Alafu wanasema in terms of kuscroll, kutumia tu apps zitakuwa 15% smoother than MIUI 12 kwa apps za kawaida, na zile apps za Xiaomi zenyewe itakuwa 23% smoother than MIUI 12. Hapo kwa performance pia wanasema in terms of multitasking hapo pia wametusort. Wanasema wameiangalia hiyo story na kutakuwa na apps kama 14 at one go zitakuwa zinabaki kwa memory. Ukifungua app like 14 zitakuwa on standby. Na 14 ni namba bigi sana. Hapo unaweza kuwa na Facebook, Instagram, TikTok, email, nini nyingine, Twitter. Ni vitu mob. Na hata ukifikisha vitu 14 hata jua uko na joke. 14 ni namba bigi sana kwa apps zenye zina run at one go. So huwezi kuwa unatumia hizi vitu at one go. But Xiaomi wanasema pale wamekuguarantee apps 14 zitaweza kuhold kwa memory kwa flagship devices zao. Watu wengi pia wakiupdate simu zao wanaangalianga luku, nini imechange in terms of luku. Na hapo pia MIUI 13 wamesort story ya luku, wamejua kuna wase. So kama ni mse unaangalia pande ya luku, first of all MIUI 13 iko based on Android 12, na kama unajua kuhusu Android 12, Android 12 iko na hii kitu inajiita Material U. Material U ndio hii design yao mpya. It's based on material design but wame make material for you, as in material kivyako venye unaitaka. The main thing that inakuja nayo ni ukiweka wallpaper, system yako yote kwa simu ina change based on hiyo wallpaper umeweka. So ita grab colors kutoka kwa hiyo wallpaper, then itafanya phone yote ilook kama hiyo wallpaper. Hiyo ni just one of them. But sasa hiyo ni Android 12, but sasa Xiaomi kwa MIUI 13 wanaongezea vitu zao juu. Na the main thing that hawa wameongeza naweza kuambia ni widgets. Kuna widgets, hundreds of widgets hawa wameongeza. Kuna widget ya kila kitu. Wako na widgets kibao zenye utakuwa unaweza kutumia. Na wanasema pia wallpapers, wako na wallpapers mpya. Wakati wa presentation walisema most of these wallpapers zimepigwa na 8K cameras. Itakuwa inakupatia wallpaper imepigwa fiti, wallpaper inakaa poa, wallpaper iko clear. Another thing ni siku hizi na hii age ya internet, wase wengi wanajali sana mambo ya security. Wase wengi wanaangalia sana nini na watrack mambo ya security. Kila msetu wako tu na ile kabaridi ya security, na kwa hiyo area Xiaomi pia imebidi wameangalia. So first of all wanasema ku unlock simu ukitumia face unlock, wamebadilisha ile algorithm walikuwa wanatumia kuangalia sura yako, na saa hii itakuwa more accurate, alafu itakuwa inatumia mpaka part of your body iangalie body shape yako, so that wakati ina unlock iko sure ni wewe. The previous one ungetumia hadi picha kuidanganya so that i unlock. Saizi huwezi enjoy, so itakuwa very very secure in terms of face unlock. I don't think bado imefika ile level ya Face ID kwa iPhone, but iko somewhere close to that. So wanasema right now iko much much better than it was before. In addition, kuna feature mpya inajiita privacy watermark. So wakati unatuma vitu kama ID, unajua venye siku hizi msee anakuambia nitumie ID yako, nitumie passport yako, nitumie hizi ma crucial documents, msee anakuitisha. So inabaki umezipiga picha, unatuma, unapiga picha ukituma. Kutakuwa na something inajiita privacy watermark. Ukipiga picha itakuwa inaweka watermark pale kusaidia picha zako zisitumike vibaya ama hizo manini zako zisitumike vibaya. So hii pia ni addition in terms of security, cause hii time yenyewe wase wengi wanatuma vitu Na vitu kama WhatsApp na what have you. So in addition kuna fraud protection. Fraud protection itakuwa inaangalia apps wakati unajaribu kuinstall apps, zile APKs from unknown sources, ama hata kama ni from place, before imalize kuinstall itakuwa ina scan iangalie kama kuna malware, because kuna watu wengi siku hizi wanaweka mavitu kwa ma apps za kukutrack, za kunini, za kumine data ama what have you. So hii system itakuwa ina scan hizo ma apps, inaangalia kama kuna kitu yoyote enye hii app inafanya enye haifai, and itakushow ama itaikataa, itaiblock from kurun kwa simu yako. Kitu ingine ni MIUI 13 haikuji kwa simu pekee. So kama uko na kitu yote ingine ya Xiaomi, unaweza kuwa uko na TV ya Xiaomi, unaweza kuwa uko na laptop ya Xiaomi, unaweza kuwa uko na tablet. Xiaomi uko na vitu mingi. Hizi system zote zitakuwa unified kutoka MIUI 13 kuendelea. So hii inamaanisha aje? Hii inamaanisha utakuwa unaweza kucontrol simu yako kutoka kwa laptop yako, laptop yako kutoka kwa simu, TV yako kutoka kwa laptop. Ku make all that possible, kuna kitu wame come up nayo inajiita the MI Hub. Hii MI Hub ni kama control center. Tuseme kama itakuwa ni kama control center. Devices zako za Xiaomi zote zitakuwa zina communicate na hii hub moja. So from one single place unaweza control everything that uko nayo ya Xiaomi. And hii itakuwa inakucreatea ecosystem ingine tight and itakuwa secure. From my own view ni kitu moja inaokolea sana, in that tuseme uko kwa lapi una teli, unaweza punguza sauti ya teli kutoka kwa lapi, hauhitaji kutafuta remote ya teli, unaweza change channel ya teli kutoka kwa simu yako. Itafanya life ikuwe easier kwa wewe mtu unatumia devices za Xiaomi, but pia itafanya sasa kama ni wewe ni kubuy, itabaki tu wewe unanuaga tu vitu za Xiaomi. Pia kuna venye pia wanakufix ndani ya ecosystem yao. So win-win kwao na kwako. So generally hiyo ndio review yangu ya MIUI 13. Iko na vitu kibao, lakini hizo ndo zile tano zenye mimi yenyewe nimeona ni vitu kali zenye inakaa nayo. So far kwa zile simu niko nazo haijafika. So kama wewe yako imefika, comment hapo down uniambie. Kama yako pia haijafikiwa, unaweza sema ni simu gani hapo down below kwa comments. Acha tubonge hapo kwa comments tujue kuhusu hii stuff. Lakini hizi ndio vitu tano zile zinakam, zile zimenibamba. Wewe kama kuna ile umesikia ama umeona kwa simu yako yenye pia inakam na imekubamba, pia unaweza comment hapo down tubonge. Unaweza ni follow pia kwa Instagram, unaweza ni follow pia kwa Twitter pia tubonge more kuhusu hizi vitu za tech. Thanks kwa kuwatch. Kama huja subscribe kwa hii video, dunga hiyo button hapo, ako ka bell button pia ka click, so that nikitoa video ingine kama hii utaweza kujua. Na pia mabeshte wako wenye bado hawajapata kujoin TechNicho, unaweza share nao hii video wajibambe. Usikue mtiaji, usijibambe peke yako. So sukuma kaka video mabeshte wako pia wajue mambo ya tech. So thank you kwa kuwatch, tupatane kwa hiyo ingine.